Tumekuwa wahanga wakubwa kwa kazi zetu kwa muda mrefu, na tushukuru tu ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wamekuwa na jitihada kubwa ya kuhakikisha mambo yetu yanakwenda kama tunavyotaka, na ndiyo maana zikaundwa tume za majadiliano. Lakini muda mwingine tunawaonea huruma sana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya katika ofisi zao. Kuna agizo liliwahi kutolewa mwanzoni likatenguliwa na katibu mkuu wa CCM. Ili hapa tumeenda katika majadiliano baina ya shirikisho la waendesha bajaji na bodaboda wasiokuwa na ulemavu. Tumekubaliana kila kitu na tukarudi ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwa maana ya kwamba tulichokubaliana huko sisi walemavu na wasiokuwa na ulemavu ni hiki. Lakini lile agizo nalo limetenguliwa. Tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi kwamba mtakalotupa hapa majibu yake litatenguliwa na nani?
Chukua sifa ya shyness. Chukua.
Mimi naomba kitu kimoja, kwamba hawa watu waliokusanyika hapa, watu wenye ulemavu, hawatotoka hapa mpaka huyu aliyotengua kauli hiyo aje aithibitishe kwamba vinginevyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mtatoa matamko hapa ya mdomoni kama wanasiasa.
Ongea.
Tunawahurumia sana, muda mwingine sio wanasiasa, lakini tunawaingiza kwenye siasa. Mtatoa matamko afu mwisho wa siku yatatenguliwa. Sio sisi sio watu wa kuja kila siku. CV yetu ya kuwa tunakuja hapa mara kwa mara inachafuka. Kwa hiyo kiufupi, aliyetengua ile kauli aje, kwa maana yeye anaweza kutekeleza mpaka haya ya chini huku. Nyinyi ndugu zetu hamna uwezo wa kutengeneza hayo, tutawaongopea bure. Kwa hiyo ndugu zangu watu wenye ulemavu, mimi nimeishia hapo na hasira sana.
Na tulikuwa tunataka tuzungumze uhalisia uliokuwepo. Kiukweli tunamuonea huruma mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa haya majambo yanayotokea. Hawa watu tunajadili nao mambo mengi sana, na kwa bahati nzuri wanajua hali zetu za mazingira yetu tunaofanyia kazi. Tumekaa nao kwa muda mrefu sana kwa majadiliano kwa kweli. Na kwa kweli kila tukijadiliana na kujadiliana kwa kukubaliana. Lakini sometime matokeo kama haya yanayotokea kwa watu wenye mamlaka makubwa juu kutoa matamko kama haya ambao hawafahamu watu wa chini hawa tunaokaa nao tunajadili nao vipi, na wanafahamu maumivu yetu na huwa inatuuma sana kwa kweli. Mkumbuke waandishi wa habari kwamba kama miaka 5 nyuma, miaka 6 iliyopita nyuma, walemavu wengi unaowaona hapa walikuwa Selander Bridge, walikuwa Mnazi Mmoja, walikuwa Posta, walikuwa wanaomba. Sasa hivi tumeamua watu wenye ulemavu kuwa ajira ya bajaji ndio ajira yetu rasmi, na ndio kiwanda pekee kilichoajiri watu wenye ulemavu kuliko kiwanda chochote kile Tanzania hii. Hata Bakhresa ni tajiri, lakini hajaajiri walemavu kama kiwanda cha bajaji kilivyoajiri walemavu. Sasa tujiulize kitu kimoja, sisi hatuwezi kucompete na wenzetu ambao hawana ulemavu. Kikao chetu tulichokuwa tunakaa na wenzetu ambao hawana ulemavu, lengo lake ni kwamba wao wenzetu tumepewa si vituo kama vitatu, wao wamepata vituo kama 7, vituo 9, watu ambao si walemavu. Lakini tumekubaliana nao kwamba kwa sababu watabaki kwenye vituo vyao, na tukakubaliana kwenye vituo vyao hawataweka bajaji, wataweka bodaboda, kwa sababu hakuna mlemavu yoyote unayemuona anatambaa atakayekuwa kwenye bajaji ukamkuta anaendesha. Ni kitu ambacho hakitowezekana. Kwa hiyo tumekuwa bodaboda, kitu ambacho hakitowezekana. Tukakubaliana kwamba iwe hivi, ndio makubaliano yetu, na tukamrejeshea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kwamba haya ndio makubaliano tuliyokubaliana. Mkuu wa mkoa akasema na mkuu wa wilaya, tangazeni hayo mliokubaliana, ili wale ambao hawajapata vituo warudi pembeni waangalie taratibu nyingine zifanye nini, zifuatwe. Na nyinyi kwenye vituo vyenu, mfuate taratibu zilizokuwepo. Lakini jamani, jambo la ajabu ambalo la kushangaza, kuna baadhi ya viongozi wa serikali wako mbali na sisi, hawafahamu mahitaji yetu, ndio ambao wanaokuja kutukirashi sisi, kitu ambacho hawakumbuki kwamba walikuwa wanapita Selander Bridge wanakuta walemavu wamelala, hawakumbuki kwamba walikuwa wanapita Mmoja anakuta walemavu wamekaa. Hawakumbuki kwamba walemavu hawa hawana ajira yoyote ile zaidi ya ajira ya bajaji. Yaani hakuna ajira nyingine. Ninyi mnawezekana mna ajira zaidi ya 200, sisi tuna ajira moja tu ndio tunaitegemea. Hii ajira moja ndio inasababisha mtoto wangu mimi asome sana mtoto wako wewe. Sasa je, leo hii ajira hii itakapokufa, huyu mwenzangu ambaye hana ulemavu ana uwezo wa kwenda kubeba kokoto, ana uwezo wa kwenda kulima, ana uwezo wa kwenda kuvua, ana uwezo hata kupanda mnazi atoto angue madafu, ana uwezo wa chochote kile anaweza akafanya, lakini kwa sisi hatuwezi chochote. Na ndio maana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya mara nyingi wakikaa na sisi wanatuangalia kwa jicho la huruma. Sasa kama anatuangalia kwa jicho la huruma, viongozi wa juu, kwa nini msituangalie kwa jicho la huruma? Mimi hiki ni kilio changu moja kwa moja nakipeleka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama wetu wa nchi, kwamba tumeongea sana na mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wetu wa mkoa kuna mambo mengine nafika mahala huenda anaangushwa kwa sababu yeye sio mtu wa mwisho. Kumbuka kwamba aliyotoa tamko la jana na Kulikilachi, yule ni waziri wa TAMISEMI ambaye hawa wote wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa wako chini yake wote, Tanzania nzima kama sikosei, itakuwa ni hivi, wako chini yake. Akitoa maamuzi yake yeye anakuwa ni maamuzi makubwa, lakini tunaamini serikali inaundwa kwa mipaka kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa hadi kwenda juu. Kwa hiyo lazima kwanza uangalie watu wako wa chini wako vipi, wana organize vipi na hao uliowaweka madarakani, wana organize vipi na hao ambao wako chini yako. Wakikuletea taarifa kuna tatizo, ndio ulichukulie, lakini usilichukulie tu haraka haraka kwa kukurupuka, hali ya kwamba unakuja kuumiza wananchi wa hali ya chini kabisa. Kiukweli kabisa, tumuombe Waziri Bashungwa ajaribu kwanza kuchunguza ni jinsi gani sisi tunavyokaa na mkuu wa mkoa. Sisi kuja kwa mkuu wa mkoa kama hivi kwa maandamano ni aibu. Ni aibu kwake, ni aibu kwetu sisi, ni aibu kwa serikali. Hatutaki tuje hivi. Sisi tunatakiwa mkuu wa mkoa tuje kwake kwa kuja kumsalimia kama rafiki yetu, kama mlezi wetu, kwa sababu hata tuliopata pala majanga ya moto, tuliopata majanga yoyote, yeye ndio anayetusimamia na mkuu wa wilaya. Kila jambo yeye anatusimamia. Tuna mikopo sisi ya manispaa. Manispaa ya Ilala imetuamini kutukopesha mikopo ya bajaji. Kama yupo mkurugenzi wa manispaa hapa, awauliza watendaji wake, awauliza afisa maendeleo wake kwamba je, walemavu sasa hivi wanapata marejesho? Hawapati. Kwa sababu gani? Mtu anashinda kutwa nzima anapata 20,000. 20,000 hiyo hiyo bosi ndo anaitaka. Una mtoto anatakiwa aende shule, na mafuta anatakiwa niweke. Sasa hivi mafuta ukiweka 10,000 haifiki hata lita 4, ni lita 2, lita 3. Je, huyu mtu atarejesha rejesho kweli? Arejeshi. Mwisho wa siku inabaki madaiano, kudaiana. Sasa serikali imetuwezesha, hapo hapa hapa mlipotuwezesha tena unakuja kupabomoa. Je, tutaenda vipi? Lengo letu na madhumuni ni kwamba mkopo tuliokopa sisi tuweze kuurejesha kwa vizuri. Kesho aweze kukopeshwa mlemavu wa Tanga asikae barabarani. Kesho aweze kukopeshwa mlemavu wa Mwanza asikae barabarani. Kesho aweze kukopeshwa mlemavu wa Mbeya, wa wapi wa wapi asikae barabarani. Tunasema hivi, mkuu wa mkoa tumechoka hata kuongea naye kila siku. Kiukweli anatusaidia, lakini sasa maamuzi kama haya yanayotolewa na watu wa juu, sisi tufanyeje? Ifike mahala Mheshimiwa Bashungwa kama haamini watu wake wa chini, hajaribu kushuka chini kuja kuonana na haya makundi, aangalie je, yanaishi katika mazingira gani, na hii ajira wamejitengenezea vipi? Si imefika mahali tumejiorganize, tunawasaka walemavu wasiokuwa na kazi. Yaani tunawasaka, wewe kwa nini umekaa hapa? Mimi nimekaa, mikono yako haifanyi kazi, inafanya kazi. Tunakufundisha bajaji, tunakupeleka jeshi la polisi, unapata mafunzo, unapata leseni, unakuwa barabarani. Askari ni rafiki zetu wao, wanatupa mafunzo ya barabarani, rafiki zetu sana. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli kabisa kutoka hapa, kiukweli tunaomba kutoka hapa kwamba juu ya hili tulikuwa tunaomba makubaliano tuliyokubaliana, mchakato uliochakatwa toka miezi mitatu iliyopita ungeenda kama ulivyo. Hakuna mgogoro wowote, hakuna mgogoro wowote.